Biko ai.
Ah, Afrika mzungu ndio kukue. Karibu sana, napenda ufika nyuma sana.
Eh bwana. Shughuli ya maisha mweshere.
Ah, karibu bwana. Tushamia shie huku. Mule wa gari yake aishaenda.
Pale ni sawa. Papa Noele haiko?
Ah, antoka wa kidogo. Wewe ukiakia nyuma. Hapo bibi yako kwa mimba uwezekani.
Ah, basi tunajua mbele ni mwache mama namwandalia kwanza kitu kidogo kidogo eh. Najua tuko sisi wawili tu na inaomba nimwandalie kitu vitu mbalimbali, machai nini, miogo, bugali eh. Anabakia pale na chakula yote, kwa sababu huku tunarudia nyuma sana, saa 12 ni mbali sana ndugu yangu eh, ndio bana, kazi iendelee tu. Nawaza Papa Noel iko kwa aeroporo kule, ndio tuendelee tu na kazi basi eh, ndio.
Sawa.
Odi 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 odi.
Karibu boss.
Ah, eh.
Eh. Karibu tena.
Kazi tu.
Eh.
Ah. Ah, boss. Mwe kazi tu gule.
Ah, kazi tuku. Karibu.
Mm. Umwenzenu iko wapi? Ni sasa kumuona hapa, anapitia wapi?
Nani? Afrika mzungu.
Eh, ndio. Sasa nakuwa nafanya sasa kumuona hapa. Mimi sijui kama anapitia wapi.
Iko ndani.
Iko ndani.
Iko ndani ya gari huko.
Afrika mzungu.
Eh bwana,
Eh, bana kuita huku.
ah, nani wa kuitana tena sai? Umwambie apite huko. Ah, kazi ya tro.
Wewe.
Oh, karibu bosi.
Mm.
Karibu.
Ah, kazi tu.
Eh bwana, kazi isha bana.
Ah, pole sana.
Asante.
Nasema ile kitu lawa kwa nini kuiangalia hapa. Napenda kupita fasi moja hivi sasa nikapitia kwanza hapa. Niangalie. Na kama itaga hii.
Ile gari nimefunga kila kitu, ndio ile pale. Si unaona hii ingine niko naitumikia nje, magari yote niko itumikia nje, me ile nikapenda nikasema omo ingie pale ndani pale eh? Ifinikiwe pale porque tuitumikake polepole. Gari ilikwesha kufa vya mingi sana, nishauza mingi vya nusu, me inabakia kitu kidogo kidogo tu ndio niifunge pale na gari iende
Mimi unaweza ngoleta ile gari pale na rezeta ni semena na nusu. Eh? Wewe unaona hapa ndio mwe tengeneze kwanza bengine paraporo na ile hapa. Ndio maana tunakatala kwa bapatia bafundi mbele makuta. Deja hapa mimi nataka kuteseka sasa kukuyaka hapa maturu na maturu.
na kuahidi hautakuya tena bosi. Ndio kuja yako ya mwisho ni kuchukua gari yako na unaenda mara moja pale kabisa, hakutakuwa shida kabisa yote eh.
Ah, mimi sipendage bakurukuru bwana. Eh, elfasta mtu wana kuletea kitu kyake unakifanyia kazi haraka. So, mimi na hapa kila turu nakwenda kuyaka tu hapa. Hapa ile siku nikutaka Benjamin natengeneza mwa pale ile ilishakaenda na kwenda. Mimi yangu tu ndio nabakia naka hapa. Njoo sasa.
Taitumika bosi, taitumika pale, haitakawia, taitumika. Nilikuta gari ishakuwa na vitu mingi mingi, inaomba tufungule huku tufungule huku, hata yenyewe tulifanyaka devi hayo imekwisha tambuka. Ndio maana nilisema zingine zote mimi sitarudisha tena gari, nitatumika tu, kisha ukiwa ukute gari na imewaka mzuri na iende bosi wangu.
Wewe problem si makuta. Wewe kama kusha kwa ingine makuta ishapita, unasema atumi kama ni telefoni na kutumia. Juu sikuwa nazingizia sema wewe ni makuta ndio unakosekana. Sawa?
Sawa bosi, manake hapa mimi nitakupigia kama kukakosekana kitu fulani, nitakupigia purke nikwambie basi ujue kila kitu yenye kunaendelea. Hii ni garaji kubwa sana, tunatumika na wazee wenye busara, ndio hakuna shida bosi wangu.
Ndio ile. Ilifaa unatengeneza ile gari ya kufanya biko bingi sana. Ha? Angalia mimi leo nakuwa natembea na mkulu. Hii mambo ya mataksi ulipeke mamil from mugini humo na makuta itakumalizika.
Ah, bo Afrika. Basi kwa fungula 13 kwa.
Ndio bosi. Haya bwana, mkuwe na heshima haya, mtu uko naongea eh.
Kuko nini hapa?
Nani?
Bana mwe wewe ndio mkubwa hapa wala hiyo.
Ndio kisha Papa Noel ule mwenye garaji na mimi ndio namwakilisha hapa kabisa hii masaa.
Mm. Sasa nijua niopende kubatuma nini hapa baba jamaa wanatengeneza gari.
Iyo aba jamaa ko gari yenye Papa Noel alibachia ndio biko banatumika sasa, ila falini basaidie huku ndani tumalize malize haraka porque tuguse ile gari mara moya, mapiese yote ishakuwa pale ndani, inabakia kufunga tu bora na tunamaliza.
Ah, wewe mwenye ile gari.
Si ndio ile tangu ile fikaka hapa mtengeneze nini na mikutaka tu mnatengeneza ingine.
Ah, hii tulikuwa malizia tu kwanza juu mwenye na alikuwa hapa jana.
Yako tuko tunaanza hii sama yake vile unaona mwenzangu yuko na banisha hapa. Akiisha tu hapa na hivi na iko kwa fungua tumalizie tuanze yako. Yako haita inaweza hata 30 minutes tunamaliza.
Sawa bwana. Mimi nasikia tu ni juu yako nilifanya natengeneza.
Ah.
Tunaangalia nini majira ya vitu gani?
Na ndio sisi tunapendaka watu wasikivu.
Kama
Juu iko garage kabambi sana, babosi mingi banejua.
ndio.
Sawa, Mungu akubariki sana.
Sawa bwana. Kazi njema.
Asante. Sawa bosi.
Sawa bosi.
Sawa.
Tuko hapa. Eh. Bwana uniachiwa sile kle.
Bo mi niko malizia kwa pale.
Eh bwana, neno napitia tena nilifanya najikaza basi mnaenda kuangalia mabitu kusoko ndio kumaliza.
Sawa bosi, hakuna shida.
Hakuna shida bosi.
Sawa.
Safari njema.
Karibu tena.
Okay.
Eh. Ah, bosi hapa wana. Gari yenyewe sijauzia hata piesi mwana. Siku atakia kunidai ya mara ya pili sitakuwa shida. Ah, mara dunia. Ah, kukuwa na mwanamke huyu Mungu wangu. Siwezi penda mke wangu ateseke na niko na pesa. Ndio maana makuta ya PS ya ile gari yote nishipitisha kwanza kumuzia wa vitu ya kumtuliza kunyumba, akwe fasi ya mzuri, aishi mzuri. Ah, omwe gari iteseke, mke wangu asiteseke. Ah, gari teseka.
Niko naenda tu meshina hata imani. Ima kazi hii ya kutegemeana hii hata Mungu tu. Bo nijikaze kwa mtu wake. Kanta mkuta tana moya tanipa vile vile. Amjambo.
Jambo shem. Karibu. Shem, karibu sana.
Asante. Rafiki yangu namkuta.
Rafiki yetu iko hapo, iko tumika ng'ambo yako.
Kwa besoin nayo.
Ndio vile. Chunga nataka kukuitia naye.
Okay.
Sawa, chunga na kuitia naye basi aenda.
Okay.
Mama karibu.
Eh.
Habari za siku.
Mzuri kwanza.
Eba nipita huku hivi. Nani yako iko huku mbele. Eba ni Fabien. Sio kutafuta wa.
Ah, banani?
Aone mtu. Angalia nyuma yako wa. Ni wapenda nao.
Ah, penda nao tena.
Eh, angalia nyuma yako.
Sheri.
Oh.
Ayo. Ah, wewe tena hapa isa.
Oh.
Kwa hapa hivi. Wewe wakipata nini huku?
Sherehe yangu walamuka tu nakuya makuta chakula leo kuniachia. Kisha naiwa misho zanake na njala. Kweli vile baba.
Ah, jeni ulikuwa kui. Wapenda kwa loto kumeni.
Niko napenda kula ndizi na mayai.
Sawa basi, itakuwa makuta ngapi?
Hata 10,000 francs.
Dimi tena.
Ndiyo tena sherehe yangu.
Sawa, mwa basi.
Merci.
Sawa sheri.
Okay, merci.
Bye.
Oui, bonjour. Wasema?
Bwanangu iko.
Ndiyo, bwana wako iko. Zunguka tu vile utamkuta kule nyuma.
Bonjour chérie.
Oui chérie. Chérie, mbona saa hiyo huko kuko nini? Eh?
Ningatungaja telefone ulisahau.
Hayo iko wapi? Chérie, nakupendaka sana. Me wewe tu bifanya fanya ndio nakupita. Eh? Kuko nini? Hmm? Nana sofa kazi gani kwa nyumba?
Nendo pika.
Ndio vile. Ila chakula napendaka. Eh, hapa sasa.
Odi.
Karibu. Hey, karibu Fiston.
Dada banifukuza juu ya makuta ya masomo.
Shemeki yako antoka tu hapa busubuhi. Hata tu makuta ya chakula kuniachia. Maana pitia kesho pale kukazi yake atakupatia makuta.
Sawa dada, mimi naenda.
Sawa, wende mzuri.
Okay.
Mke wangu, naenda kazini.
Sawa, wende mzuri.
Wewe na mchana mwema.
Nawe pia.
Kijana, vipi kaka, nakuona hapa ni nini kabisa? Naona sasa vile moto wake uko nini? Hmm? Subiri kwanza, subiri. Usiwashe kwanza, ngoya, ngoya. Kwa kitu nataka kuongea na wewe kakaangu. Subiri. Mimi nimetuma kwako sababu nije nikusaidie. Hmm? Toka kwa maisha ambayo uko. Unaweza utaweza ukiniitikia nikusaidie. Sababu nimetuma kwa ajili yako nini nikusaidie wewe kutoka katika umaskini kupea kwenye utajiri. Sio kama utaweza ukiniitikia nifanye kitu ambacho nitafanya nikuachie pesa na siku mbili tu nabadilika na kuwa tajiri kakaangu. Sio kama utaweza.
Hapana, siko tayari kabisa. Napiganisha na hii pikipiki yangu iwake. Itakapowaka mimi mwenyewe nitaenda. Basi hakuna shida, hakuna hata shida ya msaada.
Mwa sherehe moja hivi iko nipenda sana. Unaona ule King Vame? Sherehe yake anampendaga sana mche.
Basi baba alisema batachanaga banapendanaka sana.
Maana yake biko ndo damu kudamu.
Eh, what the fuck?
Ah, mimi napendaga vile sana ule sherehe yake anikufa jo sana.
Na mimi ndio hiyo anavamisha huko. Ah, vi.
Hapo sikia hivi. Manini?
Wewe usatu motea sawa vyangu.
Badilisha chombo.
Mama mama mama. Eh, Shibombe. Mtoto wako ule wewe. Mama eh.
Achaka hii iko aina ya kwenda pasi ya kuvile hii. Kwetu Kinshasa hii bana kufunga. Eh? Mabitu gani?
Badilisha si moto ve, badilisha chombo, chombo shakufa mkubwa.
Ta.
Hmm? Wewe kwa tuna vya bien.
Wende kule.
Ile la za maisha bure paratera huyo hauna kitu. Uza mamoto ya sawa.
Muone sasa vile kwenda nacho kule.
Chapikale tu hapa.
Kama mtu akumisenge.
Ah, Kitako.
Present.
Afrike mzungu afike aisa yote.
Na hivi anapendaka bibi yake baba. Atuyua atatoka saa ngapi kule kwake? Atafika tu.
Maisha ya Mungu. Shida. Bwana, biko hai.
Kalme bwana. Karibu Afrika Mzungu.
Ndio bwana. Maisha lamukia.
Ndiyo bwana, tushalamukia. Ila njoo kufika hako na we.
Ah. Bwana njoo kufika. Haka bwana Fabia kako, akafika.
Bwana Fabia shafika iko chini ya gari.
Ah, sawa basi. Hii gari hii inaomba ishe leo. Tunaona tulikuwa tumemaliza revision, tushapandisha motere. Hivi fo kufunge maaccessoire yote mbio mbio paske mwenye gari hii anakuwa kiko na tomboka tomboka sana. Unajua ile deni nyingine yenyewe niko nayo pale, ile gari nyingine ile. Mwenye ile atakuya hapa akose saa hii asubuhi atakuwa na amefika hapa. Sasa tumalize malize hii porque nitumike ile gari pale. Mwenyewe akakuya anikute hapa atasema. Ushona. Sawa, kama bwana Fabien kule chini amalizane na ile maafe porque bingine vikue hapo. Sawa, tuendelee na kazi.
Ah, Afrike mzungu. Karibu. Wafike na retard hivi. Eh? Ah, twachoko kungoya hapa bwana. Unagawa sana.
Ah, bwana Fabien, shughuli za maisha bwana. Ah.
Akaka mjambo.
Eh, jambo peti. Karibu.
Bofre Afrika mzungu haiko.
Afrike mzungu iko na nini?